Ni katika kikao cha ushirikishi wa wananchi kwa mpango wa maendeleo ya kaunti katika maeneo ya Yatta, huku vikao zaidi katika kaunti hii zikitarajiwa kuendelea. Kwa mujibu wake Gavana Wavinya, hatua hiyo itahakikishia wananchi wanapata thamani ya fedha na pia kuhakikishia wanakandarasi watakaofanya kazi za hujumu uchumi hawatapewa kibali.
Za kuangalia hizo projects kwa ground. Project ikienda vibaya, wewe kama mwananchi, hata wewe utakuja kuniambia kama uko kwa hiyo committee, kwa nini hiyo project imeenda vibaya. Sio kupatia Wavinya kazi peke yake. Tutatengeneza committees, msimamie hizo kazi na mukue answerable, kwa sababu hizo vitu ni zetu.
Aidha, gavana huyo aliahidi kuwa serikali yake itazingatia masuala ya kipaumbele kama yalivyoibuliwa na wakazi wakati wa vikao vya ushirikishi wa wananchi vinavyoendelea.
Kila mtu apande. Usitumie excuse ya kusema ati mvua ni fupi ama mvua itakuwa mingi ukatae kulima. Lima na upande. Hayo yengine ni ya Mungu, tuachie Mungu. Na watu wa Machakos nataka kusisitiza hivi. Wajamani, kila mtu aingie kwa shamba yake afanye nini? Apande. Muingie mpande, na najua tukipanda Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Gavana Wavinya alithibitisha utawala wake utaendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali ya kitaifa chini ya uongozi wa Rais William Ruto, huku akiwataka wananchi kujishughulisha na kilimo haswa wakati huu mvua zimeanza.
Mimi nashukuru sana, tutaendelea kufanya na ninyi. Watu wa Machakos wameshukuru. Endeleeni na kutusaidia, mnajua huku pia ni dry. It is a nasal area, kwa hivyo angalieni pia kama kuna mambo mengine mnaweza kutufanyia, hata sisi tukijaribu watu wetu waweze kusonga.
Gavana huyo aliendelea kusambaza vifaa vya msaada kwa wakazi katika kile alichokitaja kama hatua ya muda mfupi ya kuepusha mzozo wa njaa unaosababishwa na ukame. Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.